Hii kazi ilikuwa haihitaji nije mie, ilikuwa nyinyi muimalize hii kazi, lakini ndio huu utendaji wa mazoea. Tunapokuwa kila kitu cha kumalizika leo cha kuanza kesho kinachukua miezi 3, mjue tu nyinyi watu wa KMKM na nyinyi bandari, nakwambieni kabisa, kipindi hichi cha miezi 3 ambacho nyinyi mmechelewesha kazi hapa, kule makontena yamejaa, fedha za serikali zimepotea nyingi kule, kwa sababu hawawezi kushusha. Ufanisi wa bandari unashuka kwa sababu ya uzembe wenu. Hili si tulivumilia. Kwa hivyo kesho kazi ianze hapa, alafu tutajua nini, hatua gani tuchukue dhidi ya kampuni hii. Hamwezi mkafanya namna hiyo. Tunakukabidhini kazi na mkataba, inamalizika kwa wakati. Na nyinyi bandari mnapotoa kazi yoyote ile ya ziada inakuwa kwenye addendum ya mkataba kwa muda maalumu, kwa gharama maalum. Sasa mmetoa kazi haimo kwenye addendum, haina muda, hata hizo gharama mmezijuaje? Mmewalipa nini?
Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo Saateni jijini Zanzibar mara tu baada ya kutembelea ghala jipya la mizigo lililojengwa na kampuni ya serikali. Rais Dr. Hussein Mwinyi amesikitishwa na hali hiyo ya kuchelewa kukamilika kwa ghala hilo, hasa ikizingatiwa kwamba wajenzi ni kampuni ya serikali ambayo watendaji wake wakuu ni askari wa idara maalum za SMZ.
Kampuni ya serikali. Nyinyi ni KMKM. Ndio mheshimiwa. Sasa tunatoaje kazi kwa askari alafu mnachelewesha miezi 3? Hamuoni kasoro hii?
Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa jambo hilo halivumiliki.
Huu ni uzembe, na mimi sitegemei uzembe kutoka kwa askari. Ningekuwa raia ningeelewa, lakini askari, sisi tunawaacha raia, tunakupeni nyinyi kazi, alafu nyinyi mnakaa miezi 3 kwa kazi ya electric fence, wala sio fence yenyewe, waya ambao unaweza ukafanyika ndani ya siku 3, mnakaa miezi 3.
Kutokana na hatua hiyo, Rais Dr. Mwinyi amesisitiza haja ya kuanza kazi mara moja ya kuweka mizigo katika ghala hilo eneo la Saateni.
Wako wapi watu wale wa TRA na nani ndio watakaotumia hapa? Lini mnaweza mkaanza?
Wakishakabidhiwa bandari, wakishakuwa tayari,
Bandari wanakabidhiwa leo,
nasi tutaanza leo.
Kuanzia kesho kazi ifanyike. Kule kuna makontena yanayohitaji kuja hapa. Basi TRA washakuwepo hapa, anasema kuanzia leo hawa mabwana kukabidhini leo, nyinyi mwanze kazi ya kuleta huku, tuondoe makontena kule.
Mapema Rais Dr. Hussein Mwinyi amekutana na uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Wizara ya Fedha na Mipango na Shirika la Bandari pamoja na Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Ikulu jijini Zanzibar. Kukutana na viongozi hao kunatokana na ziara yake aliyoifanya katika bandari ya Malindi Zanzibar.